Innamal ibra bil khawatim, mazingatio ya waja mbele ya muumba wetu ni mtu anakufaje, si mwanzo alikuwaje. Laisa alhusnu alkhatima, haujawa mwisho uliokuwa mwema. Antamuta fil masjid, kwamba ukifia msikitini kwamba wewe ndio umekufa mwisho uliokuwa mwema. Au antamuta ala sujada, au umekufa katika mswala wako, umetandika mswala ukafia hapo, pengine nyumbani kwako, ukadhani huo ndio mwisho uliokuwa mwema. Au antamut wa baina yadayka almushaf taqra, au unakufa baina ya mbele yako kuna msahafu umeufungua unausoma, ukaona kwamba huo ndio mwisho mwema. Kalla wallah, laqad mata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala firash, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekufa juu ya tandiko. Wa mata kadhalika Abu Bakar ala firashi, Abu Bakar kipenzi cha mtume, mbora baada ya mitume na manabii, na yeye vile vile amekufa akiwa juu ya tandiko. Nini mwisho uliokuwa mwema? Ahbabi fillah, husnul khatima an tamut fil islam, ufe katika hali ya Uislamu wa kweli. Waqad barita minan nifaq, lakini unakufa Allah amekuweka mbali na unafiq, huna nyuso mbili, umesimama katika istiqama katika dini yako, ni mkweli wa moyo wako na mkweli wa matendo yako. Husnul khatima an tamut walaysa li ahadin indaka madhlama, mwisho mwema unakufa wewe, lakini hakuna kiumbe chochote katika ulimwengu huu kinakushtakia kwa dhulma uliokuwa umeifanyia, dhulma ya mali au dhulma heshima yako. Husnul khatima an tamut wa anta tuhibbu liqaa Allah, mwisho mwema unakufa wewe hali ya kwamba wewe unapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, yule ambaye anapenda kukutana na Allah na Allah ndiye anapenda kukutana naye. Husnul khatima, mwisho mwema. Awwal man yafqiduka, jambo la mwanzo ambalo linakukosa linakutamani, baada mautik, baada ya kifo chako, huwa musallaka wa mushafak, ni ule msahafu wako na mswala wako ndio vinakutamani baada ya wewe kuondoka. Wewe uliojaaliwa na Allah ukapata miaka 30, mshukuru Allah. Kuna wengi wamekatika ambao hawakufikia 30. Wewe uliojaaliwa kufikisha miaka 40, mshukuru Allah. Ukifikisha miaka 60, la haula wala quwwata illa billah. Fudail ibn Iyadh rahimahullah, mmoja katika wanazuoni wakubwa waliokuwa wamepita katika masalafu, qala lirajul, alimwambia mtu mmoja, kam atat alaik, wewe umefikisha miaka mingapi? Faqala 60 sana, mimi hivi sasa wallahi alhamdu na miaka 60. Faqala Fudail ibn Iyadh, Allahu akbar, subhanallah, mundu 60 sana tasilu ila rabbik, toka miaka 60 unazaliwa wewe iliyopita mpaka leo unaelekea kwa Allah. Tushiku an tablugh, imekurubia sasa ukomo, unagonga hodi wa kufika mahala pale. Faqala rajul inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nani humu hajui maana ya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Lakini ndugu zangu, Fudail ibn Iyadh rahimahullah, faqala lirajul ata'rifu tafsiru, unajua maana yake inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Ni kusema ana lillahi abdun wa ilayhi raji, mimi ni mja wa Allah na kwake yeye ninarejea kwa Mola wangu. Idha alima annaka abdu lillah, ukijua kwamba wewe ni mja wa Allah wa ilaihi raji, basi fahamu kwamba wewe unakwenda kusimama kwenye mahakama ya Allah. Waman alima annahu mawqufun, na yote atakayejua atasimama katika mahakama ya Allah, falyalam annahu mas'ulun, ajue kwamba atakuwa ataulizwa maswali. Waman alima annahu mas'ulun, na yote anayejua ataulizwa maswali, falyuidda sual jawab, basi atayarishe katika yale maswali atakaulizwa na Allah, basi ajue jinsi gani ya kuyajibu. Wa in asata fima baqiya, ukifanya mabaya katika yale ambayo yalikuwa yamebaki mwisho wa umri wako, ukhidhta bima baqiya wa bima madha, Allah atakuhisabia yale yaliyopita na yale ambayo yanayokuja mpaka mwisho wa umri wako.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.